Haya ni maadhimisho ya Policy Family Day yaliyofanyika katika makao makuu ya nchi Dodoma. Jeshi hili kwa muungano wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama likiwemo Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limeanza kusherehekea siku hii kwa kufanya maandamano kuanzia vilipo viwanja vya Chinangali, Bustani ya Nyerere maarufu Nyerere Square, na baadaye kuzunguka katika viunga mbalimbali vya mji. Pamoja na mambo mengine, malengo mahususi ya siku hii ni kuileta pamoja jamii pamoja na kukomesha matukio mbalimbali ya uhalifu na ukatili unaoshamiri.
Hii siku lengo kubwa ni kujenga umoja, undugu, mshikamano wa familia za polisi. Lakini sio tu familia za polisi, na familia za vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi kwa ujumla. Ndio maana nimesema tumeshirikiana na vyombo mbalimbali na wananchi leo. Kwa hiyo tumekuja na kauli mbiu. Kauli mbiu ni kwamba sisi ni familia, ushirikiano ni nguzo yetu. Sisi ni familia, ushirikiano ni nguzo yetu. Kwa hiyo tunashirikiana na wananchi mbalimbali, lakini tumeweka ushirikiano wa karibu na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kusherehekea hii kupitia bonanza, ambapo michezo mbalimbali itachezwa. Tutakuwa na mchezo wa football, mchezo wa mpira miguu, mchezo wa mpira, mchezo wa mpira wa pete kwa maana ya netball, pamoja na volleyball, kuvuta kamba, kukimbiza kuku, drafti, bao, karata. Kwa hiyo ni mchezo mbalimbali, kukimbia kwenye magunia. Kwa hiyo hii ni siku ya furaha. Kwa hiyo ndio maana nasema lengo kubwa ni kuweka, lengo la pili ni kuweka na polisi kuwa karibu na jamii. Jamii kwa maana ya wananchi, lakini vile vile bila kusahau vyombo vya ulinzi na usalama.
Matamasha kama haya mara nyingi huambatana na michezo mbalimbali kama mpira wa miguu, mchezo wa bao na mengineo mengi.
Na michezo ambayo itafanyika. Sasa michezo ile ambayo itafanyika, wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani, na tuamini kwamba sisi ndio maaskari. Ukishindwa kubali kushindwa, msianzishe vurumai kwamba kwa nini nimeshindwa, kwa nini yule ameshindwa. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika kazi zenu, katika kulinda mipaka yetu ya taifa letu la Tanzania. Naamini mipaka yetu yote iko salama na hakuna mtu ambaye anaweza akaingia ndani ya mipaka yetu ya Tanzania, kwa kuwa ninyi wote mko hapa.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule, ambaye ndiye mgeni rasmi katika shughuli hii, amesema ubunifu kama huu unaotumiwa na jeshi la polisi haliishii tu kulifaidisha jeshi hilo, lakini pia ni njia mojawapo ya kuhakikisha wakazi wa eneo husika wapo salama wao na mali zao, huku akisisitizia jamii kuwa na desturi ya kufanya mazoezi ili kuondokana na magonjwa yasiyoambukiza.
Takwimu za sasa zinaonyesha kuwa vifo milioni 41 sawa na asilimia 71 ya vifo vinavyotokea duniani vinasababishwa na maambukizi, magonjwa yasiyoambukizwa. Lakini hapa Tanzania magonjwa haya yanachangia asilimia 33 ya vifo vyote vinapotokea nchini kwetu. Nikimaanisha katika kila vifo vitatu vinavyotokea nchini, kimoja kinatokana na magonjwa yasiyoambukiza ambayo ni pamoja na ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu, saratani, matatizo ya afya ya akili, macho na magonjwa mengine. Lakini vyombo hivi vikipita barabarani vikionyesha kuwa viko na ukakamavu, wananchi wa Dodoma wanaendelea kupata imani na matumaini kuwa wako salama, kwa sababu wanaona askari wao wako imara na wako timamu. Kwa hiyo hata tu kabla hujafanya mazoezi kupita tu hiyo afande hapo, leo wananchi wa Dodoma wanalala kwa utulivu kabisa, wanajua tumewaona wakitembea kwa ukakamavu, wakiimba nyimbo. Tumeona wanajeshi na wao hawajui tofauti nyingi za majeshi hivi wananchi, lakini wakiwaona tu mmewahakikishia mko salama. Jambo hili mnalolifanya Tunamshukuru sana Mheshimiwa.
Jamii nayo inakiri kuwa michezo kama hii imekuwa na faida na hasa katika mwanzo mpya wa majukumu yao.
Naita mrakibu wa polisi Ahmed Makere. Hapa tupo kwenye mchezo ya jadi na huu mchezo hapa mbele yetu ni mchezo wa bao. Michezo hii ina faida kwa sababu pamoja na kazi ambazo tunazifanya mwaka mzima kwenye jeshi la polisi, inafika wakati jeshi la polisi linatambua watendaji wake, linatukutanisha kuwa kama familia, watu wa vikosi mbalimbali ndani ya jeshi la polisi ambao kwa majukumu ya kazi wakati mwingine ni vigumu kuonana, lakini pia tunakuwa karibu na familia zetu, lakini pia wananchi waalikwa pamoja na vikosi vingine kutengeneza urafiki na undugu, ili tukitoka hapa tunakuwa na ari mpya katika kutekeleza majukumu yetu.
Kwa majina mimi naitwa Dorika Sume, natoka katika klabu ya Dodoma Fitness. Siku ya leo mimi nimeifurahia sana, hasa hawa wenzetu wa jeshi la polisi ambao wameandaa, yani imeonyesha kwa jinsi gani ambavyo wamejali majeshi ya polisi kushirikiana kwa pamoja, JKT, Suma JKT, polisi wote kwa pamoja ambao tumeshirikiana na majeshi yote na pamoja na vilabu vya mazoezi kushirikiana nao kwa pamoja. Imeonekana kwa jinsi gani ambavyo wanatoa ule ubaguzi wa kwamba kila sekta ikae peke yake.
Siku hii inaonekana kama ni kiunganishi muhimu baina ya jeshi la polisi pamoja na jamii. Hivi ndivyo siku ya Polisi Family Day inavyotamatika hapa katika viwanja vya Jamhuri hapa mkoani Dodoma nchini Tanzania, na nyuma yangu ni mchezo wa bao ndio unaendelea hapa. Malengo makuu ya mabonanza kama haya ama michezo kama hii ni pamoja na kuileta jamii pamoja, lakini pia kukomesha matukio mbalimbali ya uhalifu ambayo yanatokea katika mkoa wa Dodoma pamoja na maeneo mbalimbali ya mkoa huu. Ronald Sonyo, TMC News, Dodoma.